Hebu tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Unajua nimesikia gavana amezungumza hapa, sikusikia kitu. Kwa nashindwa kama anazungumza ama alikuwa anatafuna mahindi. Alikuwa anazungumza? Haya, mimi nilisikia tu Yesu ni Bwana, shetani ni kumbafu. Hiyo ndiyo alisema. Ya pili, Your Excellency, tunakushukuru sana kwa sababu ya hii uwanja. Ile kitu mimi ninaomba contractor wa hii sehemu, kabla hatujafika maneno ya kazi, kazi ikiisha, tuanzie saa hii. Contractor akiweka watu hapa, asilete watu kutoka nje, wakuwe watu wa hapa peke yao. Iko sawa, iko sawa. Kwa sababu kuna contractor wapenda kuleta watu wao mbali, hata kazi ya kusukuma wheelbarrow analeta mtu yao, anaacha mtu ya hapa. Wacha watu wa hapa wapate kazi, na ikiisha watu waendelee kufanya kazi, watu wa sehemu hii. Ya pili, Your Excellency, sasa hii kazi ikiisha yote, hii story yote tunasikia kutoka kila mahali. Unasikia story kwa watu saba. Watu wako na uchungu, wengine uchungu Your Excellency si yako, wengine usiwalaumu. Ule mama mwingine ako na uchungu na Kibaki, na Kibaki alikufa kitambo, sasa sijui anakuwa na uchungu na yeye kwa nini. Huyu mwingine ako na uchungu kutoka 2013 alishindwa, sasa ako na uchungu. Huyu mwingine ako na uchungu baada ya kuletea watu mbolea ya mawe, ako na uchungu kutoka huko, na tangu aende hatujapata mbolea ya mawe. Mwingine ako na uchungu kwa sababu huko kwao sijui Trans Nzoia hajawahi chaguliwa kitu. Mwingine pia ako na uchungu kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimaliza tamu yake na yeye wakaenda pamoja. Sasa hiyo uchungu yote, Your Excellency, si yako. Wewe endelea kazi yako. Wakisema must go, tunasema must go on. Wakisema must go, tunasema KBB. Tukisema KBB tunasema 10 bila break. KBB! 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 Asante sana.